Tumesema lazima tuinue biashara ya kila mtu, hata kama biashara yako ni kidogo. Kazi ya serikali sio kukuja na kucriminalize biashara yako, hapana. Kazi ya serikali ni kuinua hiyo biashara yako, badala ya wewe kupata shilingi 200 upate 500. Nyinyi mnanielewa? Na ndio tumesema hapa kama Kenya Kwanza ya kwamba tunataka hatua yetu ya pili ni kutengeneza hazina maalum ambayo itapatia pesa wafanyabiashara wale wako chini, wale wako bottom, wale wanatengeneza shilingi 50, 100, wakibahatika 200 kwa siku. Tunataka kwa mapenzi ya Mungu waanze kupata shilingi 500 ama 1000 kwa siku. Tunaelewana jameni? Na nawauliza kwa sababu nyinyi ndio mtaamua kwa kura yenu. Hii Kenya iko na watu wako na kiburi na madharau. Ukisikia kiongozi anasema wale watu wa bodaboda na mkokoteni ni takataka. Ati wanatuambia ya kwamba ati biashara ya mitumba ni biashara ya nguo ya maiti. Sio ni kiburi mbaya na madharau mingi. Hii mwaka ndio tutamalizana na kiburi na madharau. Hii mwaka ndio mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri wataketi meza moja. Sijui kama tunaelewana jameni. Tunaelewana? So ndio tumekuja kwenu kuwauliza. Tumesema jambo la tatu, lazima tutatue tatizo la gharama ya maisha Kenya. Watu wengi wanaishi kwa hali ngumu. Chakula imepanda bei. Watu wengi wanalala njaa. Ni kweli ama si kweli? Watu wengi wanalala kuhangaika. Na hakuna dawa ya hiyo kitu. Lazima tusaidie wakulima wetu wazalishe chakula ya kutosha, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kulisha familia yake wakati bei ya vyakula imekuja chini.
Asante Mutembei, majina yangu ni Zakaria Kariuki Dirango. Karibu sana, hapa ni Kamulu. Kabla hujafika Kamulu Shopping Center iko between Ruai na Kamulu. Hii shamba iko mahali kunaitwa Kipawa, 100 meter kutoka Kangundo Road. Umejionea wewe mwenyewe. Kuna supermarket. Hii shamba ni next to high school. So karibu sana Mutembei. Yes.
Nimefurahi sana kwanza, hii area inakaa smart sana. Maybe siku ya leo nataka tueleze our viewers tuko hapa kwa sababu gani?
Tunataka tuwaelezee ya kwamba Nairobi bado haijaisha. Nairobi bado kuna plot. Hizi plot ziko constituency ya Kasarani constituency.
Yes.
So tuko na plot hapa. Yes.